Andiko kwenye kitabu cha Injili ya Luka ile sura yake ya 13 na mstari wa 10, na nimesema utangulizi kwamba shetani haogopi dhidi ya mtu yeyote, mchawi haogopi dhidi yako, majini hayaogopi dhidi yako. Nikasema kwamba kuna mwanamke ambaye Yesu alikutana naye, yule mwanamke alikuwa mpagani. Nikasema tusome kitabu cha Luka ile sura yake ya 10 na mstari wa 13. Biblia imeandika ya kwamba siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Neno linasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu, naye amepindana, hawezi akajinyosha kabisa muda wa miaka 18. Siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi mojawapo. Kwanza nataka muelewe maana ya sinagogi ni nini, maana nikakuta watu wawili wanagombania sinagogi. Mkristo anasema sinagogi ni kanisa peke yake, sinagogi ni kanisa peke yake, wanabishana. Na Muislamu anasema hapana, masinagogi yalikuwa ni misikiti. Mkristo anasema hapana. Yesu akaingia kwenye sinagogi mojawapo akamkuta mwanamke siku ya Sabato. Kwa masinagogi yalikuwa ni makanisa, sio misikiti. Sasa naomba muelewe kwamba sinagogi maana yake sio kanisa peke yake wala msikiti peke yake. Sinagogi ni jengo ambalo pahala pale watu wanafanya ibada, iwe msikitini iwe kanisani. Maana yake jengo ambalo watu wanafanya ibada, maana yake ni sinagogi. Kwa Kiswahili sinagogi ni nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana mahali hapa. Kwa Yesu akaingia katika nyumba ya ibada mojawapo.
Amen.
Mimi nimeingia katika nyumba ya kufanya biashara mojawapo, sawa sawa na kusema soko. Soko maana yake ni jengo la biashara ambalo linahusika na vyakula na biashara mbalimbali. Soko ni nyumba ya biashara. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye nyumba mojawapo ya biashara. Yesu aliingia kwenye nyumba mojawapo ya ibada, akakuta watu wanafanya ibada siku ya Jumamosi, ila mimi nimekuta watu wanatafuta hela kwa kutumia biashara ambazo wanazifanya. Tena sio kwamba wanatafuta hela, eti mnatafuta hela nini? Mlishaga tafuta hela mkazipata, mlipopata mkawa wategaji wa hela. Maana wewe hapo umetega hela, unatega hela, sio unatafuta hela. Sema kwamba unatafuta hela kupitia njia ya kutega. Umekuwa mtegaji wa hela. Yaani ulipopata hela ukawa mtegaji wa hela kwa njia ya kuuza nyanya. Haleluya! Mbarikiwe sana wadada wazuri wazuri kwa kutega hela kupitia nyanya, kupitia mchele.
Amen.
Maana kuna wadada wazuri wazuri wengine baada watege hela kwa kupitia nyanya, wanatega hela kupitia makalio yao, wanajipitia kwa wanaume ili waone makalio yao wawatamanishe. Ubarikiwe unayetega hela kupitia kuuza mchele, kuuza nyanya.
Amina.
Ubarikiwe sana. Kuna wadada wengine wanatega hela kwa kujipaka lipstiki na kujipamba pamba ili watege hela wavutie kwa wanaume, lakini wewe unatega hela kupitia biashara hiyo. Natamka baraka kwenye mtego wako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Makofi, sema amina.
Amen. Amen.
Hii dunia ina mambo hii.